La nani zaidi. Wenzetu wanaongoza kwa mbali, na inawezekana, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kuyarejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda.
Exactly.
Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost, kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yaani vitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hawa? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho, na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako, ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa wanayanga, sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje? Sheikh, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far.
Tunaongoza.
Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao kina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu.
Alafu zikichangwa wanamrudishia.
Alafu katika zile 60 nasikia wanavyoniambia Bumbuli, katika zile 60 waliovaa. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukajikaba hapa, nimeshinda nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu, na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemele, naambia tutakuja na mpango wa kupushi, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa nani zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa Nani Zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao una sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya cement. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika Nani Zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutailaunch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa. Washakuja?
Wewe tuwape surprise kidogo.
Wako wapi?
Tuwape exclusive kidogo tukiwa live kwenye mkutano.
Hebu naomba kiti hapo. Au zangu, leo tunakuja na Farid. Farid Musa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Musa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Musa kwa 2 years, and Farid Musa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chanchalimbo, hauwezi. Unawezaje kumconnect huyo mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea manager wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Kawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au dengerua. Kwa hiyo bana Oscar yuko wapi? Muite bana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali
Kama anachelewa sika basi amalizie.
au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Musa. Mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongee.
Karibu Farid.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa Ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Musa. Mmeshuhudia akicheza beki, mmeshuhudia akicheza winga, mmeshuhudia akicheza kiungo, mmeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bana.
Iko ndani, iko ndani.
Umebadilisha. Okay. Basi nashukuru
Asanteni sana.
Basi asante, wakati tunamsubiri huyo meneja, labda sijui meneja nini naye sijui mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kenda kukandamiza saizi.
meneja.
You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunamsubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue, yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa box wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi,
Ivory Coast.
Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa ile?
Angola.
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 Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu.
Wa kimataifa.
Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizo. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sema uwe naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakuna maswali.
Kama kuna swali.
Sheikh, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu. Alafu katika zile 60 nasikia walivyoniambia Bumbuli, katika zile 60 waliobaba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukajikaba hapa, nimeshinda, nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu. Na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemele, naambia tutakuja na mpango wa kupush hili, Lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa Nani Zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku ya statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa Nani Zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao una sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya simenti. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika Nani Zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutai launch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa, washakuja?
Wewe tuwape surprise kidogo.
Wako wapi?
Tuwape exclusive kidogo tukiwa live kwenye mkutano.
Hebu naomba kiti hapo. Au let. Okay. Sasa ndugu zangu, leo tunakuja na Farid. Farid Musa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Musa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Musa kwa 2 years, and Farid Musa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira au wacheza bao au dengerua. Kwa hiyo bwana Oscar yuko wapi? Muite bwana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali
Kama anachelewa sika basi amalizie.
au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Musa. Huyu ndo mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongee.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Farid Mussa. Mmeshuhudia akicheza beki, mmeshuhudia akicheza winga, mmeshuhudia akicheza kiungo, Mmeshuhudia akicheza namba 10 na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bana.
Iko ndani, iko ndani.
Ah, umebadilisha. Okay. Basi nashukuru
Asante sana.
Basi asante, kwa tunamsubiri huyo meneja, labda sijui meneja yenyewe naye sijui mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kenda kukandamiza saizi.
meneja.
You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunamsubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa box wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi, Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi. Hatuwezi sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu. Na kochi wetu ameshiriki na ametoa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear. Hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao, baadhi ya ligi bado zinaendelea, huwezi ku expose sasa hivi. Lakini huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha atasema bana, mimi kwa sasa, hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi hivi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars,